Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azitengeneze hali zetu, azitengeneze nyoyo zetu, ayatengeneze matendo yetu, atujalie ni katika wale ambao amesema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitanufaisha mali wala watoto ila mwenye kumwendea Mwenyezi Mungu kwa moyo wenye kusalimika. Atujalie ni katika hao ambao Mwenyezi Mungu kwa moyo wenye kusalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Hakika pana kwa mwanadamu kipande cha nyama idha salahat, kikitengenea kikawa kizuri, basi salaha al jasadu kullu, hutengenea kiwiliwili chote, na kikiharibika kinaharibika kiwiliwili chote. Mtume anasema jua uzinduke, kipande cha nyama hicho ni moyo. Huu moyo unatakiwa kutizamwa sana. Watu wanatakiwa kutengeneza nyoyo, sio kutengeneza viwiliwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama nyoyo zetu, anatizama matendo yetu, hatizami uzuri wetu wala mali zetu. Mtu hatokwenda ingizwa peponi kwa sababu eti ni mzuri sana, kwa sababu ana pesa nyingi. Yesu anasema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqaulihim kaannahum khushubun musannada, akiwaelezea wanafiki, kiwatizama wazuri sana, na wakisema maneno yao fasaha, lakini kaannahum khushubun musannada, kama mbao tu mibao imegandamizwa sehemu basi, yani kana kwamba si watu, hakuna kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzitengeneze nyoyo zetu kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atujalie kuwa ni watu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu kawaelezea rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni watu ambao hawashughulishwi na biashara na mambo ya kuuza, wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu. Maana ni kwamba shughuli zake za kidunia hazimshughulishi zikamwepusha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila atakavyokuwa anashughulika, lakini na ibada iko hapo hapo. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi ambao wameamini, zisiwashughulishe nyinyi mali zenu na watoto wenu, mkaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu, mkaacha kuswali. Waman yafal dhalika faulaika humul khasirun, mwenye kulitenda hilo akashughulishwa na mali zake, akashughulishwa na watoto na mke na vitu vingine, hao wamehasirika, wamepata hasara. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Adunia mazratul akhira, dunia ni shamba la akhira. Mwenyezi Mungu katuleta hapa duniani sasa na mtu aliyekwenda shamba akalima, alafu avune, yamsaidie yale mavuno katika maisha yake.
Na sisi Mwenyezi Mungu katuleta hapa duniani tutende matendo mema ili yakatunufaishe huko akhira, si dunia. Buithu li kharabi dunia, Mtume anasema nimepelekwa mimi kwa ajili ya kuibomoa bomoa dunia, sio kuiimarisha. Sio mtu kila siku anapiga mahesabu ya dunia yake tu kuiimarisha, anasahau akhira yake. Haitakiwi hivyo, apige mahesabu kila siku ya kuiamirisha akhira yake. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, iwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia, na ndivyo tulivyo. Leo upo, kesho hupo. Wamal hayatu dunya illa mataul ghururi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni ya kila siku, sio kwamba yasemwa leo tu, ni kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ni hilo tu ndio linalosababisha tukasimama kila siku, lakini ni haya kwa haya. Walkamalu lillah, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.